Wataalamu wanaonya kwamba hatua ya baadhi ya mataifa ya kuweka vikwazo kwenye usambazaji wa chanjo dhidi ya COVID-19 huenda ikarudisha nyuma hatua zilizopigwa kwenye vita dhidi ya janga hilo. Wataalamu hao wanataka kuwe na usawa katika usambazaji wa chanjo hizo kwenye mataifa yanayoendelea ili kuzuia uwezekano wa kuchipuka kwa aina hatari zaidi za virusi vya ugonjwa huo. Kufikia sasa bara Afrika limepokea asilimia 0.3 pekee katika dozi bilioni 1.3 ambazo zimetolewa duniani.
Huku mataifa yaliyostawi yakiendelea kujitetea dhidi ya shutuma za kusababisha ukosefu wa usawa kwenye usambazaji wa chanjo dhidi ya COVID-19, wataalamu wanahimiza utulivu kwenye mdahalo huo. Kati ya dozi bilioni 1.3 za chanjo dhidi ya COVID-19 ambazo zimetolewa kufikia sasa kote ulimwenguni, ni asilimia 0.3 pekee ambazo zimesambazwa katika mataifa yanayostawi.
In Africa, for instance, less than 30 million doses have been received across 38 countries. In majority of countries, only 1/3 of frontline health workers have been vaccinated. So the other 2/3 are actually left out to continue to battle the pandemic, and they're vulnerable.
We are aware there are different strains that have come from different regions in relation to this pandemic. And unless we get more people vaccinated, we run the risk of having to develop new vaccines to deal with the new strains.
Wakfu wa AIDS Healthcare unatoa wito kwa viongozi ulimwenguni na watengenezaji chanjo hizo kuchukua hatua kukinga binadamu kupitia utoaji chanjo kwa usawa. Makamu wa rais wa utafiti katika baraza la utafiti wa matibabu nchini Afrika Kusini, Jeffrey Mphahlele, anasema baadhi ya mataifa yaliyostawi yameanza kutoa chanjo kwa vijana na watoto badala ya kusambaza chanjo hizo kwa mataifa ambayo bado hayajaanza kutoa chanjo kwa watu walio katika hatari ya maambukizi.
They should be able to share these vaccines with the rest of the world before they start vaccinating the younger population, because the risk is definitely not the same.
Mtaalamu wa sayansi ya moleku Christian Happi anasisitiza haja ya kuhakikisha usawa kwenye utoaji chanjo dhidi ya ugonjwa huo, kwani mataifa ambayo hayapati chanjo hizo yako katika hatari ya kuwa chimbuko la aina hatari zaidi ya virusi vya ugonjwa huo.
And as long as 80% of the world is not vaccinated and vaccinated quickly, we may end up having a situation whereby all of the vaccines that are out there may not respond to certain variants that will appear in some areas because transmission is still ongoing.
Utata ungali unagubika usambazaji chanjo baada ya taasisi ya Serum nchini India kutangaza kwamba huenda ikaanza kusambaza chanjo hizo katika mataifa mengine mwishoni mwa mwaka. Taasisi hiyo inayotengeneza kwa wingi chanjo dhidi ya COVID-19 inasema kwa sasa inapatia taifa hilo kipaumbele katika utoaji chanjo. Kwingineko, maafisa wa afya nchini Malawi waliharibu zaidi ya dozi 19,000 za chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 kutoka kwa kampuni ya AstraZeneca ambazo muda wa matumizi umemalizika. Hii ndio nchi ya kwanza barani Afrika kufanya hivyo. Kumekuwa na imani ndogo miongoni mwa raia wa Malawi kutokana na tetesi kuhusu chanjo zinazotolewa, na hatua hiyo inatarajiwa kudumisha imani ya raia wa Malawi katika chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.